Hii ni Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, makala inayoangazia masuala ya utawala bora nchini Tanzania. Tunayagusa maisha halisi kwa mifano ya mafanikio na changamoto pia. Mimi ni Faraja John na mwenzangu hapa Noel Mwakalindile yupo kutukumbusha yaliyojadiliwa wiki iliyopita na kisha kutupitisha katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii na pia simu yetu ya mkononi kujua ulituandikia nini katika mada ya wiki iliyopita.
Naam, asante sana Faraja John. Na msikilizaji, utakumbuka wiki iliyopita tulikuwa na mada inayoangalia uwepo wa dawa bandia ama batili za tiba nchini Tanzania, hususan za malaria. Nianze na ujumbe wa Naeli Siobela wa Mbeya, anasema ni vyema madaktari wakawa waaminifu kwa wananchi wao. Ujumbe mwingine unatoka kwake Kumbuka Bima Yega Kadegwa Bukondo Ukerewe Mwanza Tanzania, anasema wizara husika inabidi isimame vyema kudhibiti hili, kwani wengi wetu hatuna ufahamu wa kutambua zipi ni feki na zipi ni original. Steven Msuya wa Arusha Tanzania anasema uwezo wa TFDA kudhibiti maduka ya dawa ni mdogo. Kila kichochoro kuna duka la dawa. TFDA wana wakaguzi wa kutosha kukagua maduka yote nchini. Pili, wanafanya kazi kwa zimamoto tu. Wakipita mtaani leo unaweza usiwaone mpaka baada ya miaka 5. Michael Magafu anasema Tanzania kila kitu ni feki. Kwako Faraja John.
Asante Noel. Msikilizaji, Noel atarejea tena baadaye kukusomea ujumbe wako kuhusiana na mada ya leo ambapo tunaangazia miaka 50 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Je, uwazi na uwajibikaji vimekuwa na mchango au changamoto gani katika kuhudumisha muungano?
Haba na Haba na Haba.
Hii ni miaka 50 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kumbukumbu zikionyesha kuwa mkataba wake ulisainiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume Aprili 22 mwaka 1964 mjini Zanzibar. Mkataba huu ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika Aprili 26 mwaka huo. Sheria ya muungano ilitamka kwamba Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zitalazimika kuwa dola ya jamhuri kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, jina ambalo lilibadilishwa Oktoba 28 mwaka 1964 na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka 50 ya muungano iliyopambwa na kauli mbiu inayosema Utanzania wetu ni muungano wetu, tuulinde, tuimarishe na kuhudumisha, inakuja katika kipindi ambacho nchi iko katika mchakato wa mabadiliko ya katiba, huku swala la muungano likivuta hisia za watu wengi. Nimezungumza na Bwana Humphrey Polepole aliyekuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba kuhusu mtazamo wa rasimu juu ya kauli mbiu ya miaka 50 ya muungano.
Nitaje mambo ambayo yanawagusa watu moja kwa moja: kilimo, maji, miundombinu, mambo matatu. Haya mambo si mambo ya muungano. Kwa upande wa Tanzania bara, mambo haya yanasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa upande wa Zanzibar, mambo haya yanasimamiwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ni wazi kabisa usimamizi wake si wa kimuungano. Kumekuwa kuna usemi na manunguniko hasa kutoka upande wa Zanzibar kwamba Tanganyika inanufaika chini ya muungano, hata kama sio kweli, lakini ukiangalia kwa muundo ulivyo, kimsingi ndio hivyo. Na hata tunapokuwa tunatenda mambo ya Tanganyika, tunayatenda kama mambo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano, ni wakati gani Rais wa Jamhuri ya Muungano katika muundo wa serikali mbili anatenda kama Rais wa Jamhuri ya Muungano, na ni wakati gani Rais wa Jamhuri ya Muungano anatenda kwa ajili ya mambo yasiyokuwa ya muungano ya Tanganyika? Kwa sababu kwa mtu wa kawaida akimwona ni Rais wa Jamhuri ya Muungano, huyo ndiye mmoja na taswira ya umoja wetu.
Bwana Humphrey Polepole aliyekuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba utamsikia baadaye katika makala hii. Ushiriki wako msikilizaji ni wa muhimu sana kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Haba na Haba, akaunti yetu ya Twitter BBC_Haba na Haba na nambari yetu ya simu ambayo ni 0785236938. Tuandikie. Miaka 50 ya muungano ikiwa na kauli mbiu inayosema Utanzania wetu ni muungano wetu, tuulinde, tuimarishe na kuhudumisha, ina maana gani kwako?
Haba na Haba na Haba.
Na sasa msikilizaji, ni kupeleke huko Zanzibar lilikofanyika zoezi la kuchanganya udongo kama ishara ya muungano. Mwandishi wetu huko ni Zuhura Hussein, amepata nafasi ya kuzungumza na watu mbalimbali akidadisi hisia zao juu ya muungano.
Mzee Sharifu Omari Musa ni mkazi wa Miti Ulaya hapa wilaya ya Wete na ana umri wa miaka 70.
Nilikuwa na kazi zangu za kawaida, ni huku ni askari wa mgambo na huku nina kazi zangu za kibinafsi, napanga karafuu uzuri na wenzangu. Nikaja nikaambiwa tu kama bwana weye umeshachaguliwa kuwa wewe ni waziri. Waziri wa nini? Waziri wa bandari. Hapo tuliendelea kwa uzuri sana, tukaendelea na muungano huo mpaka hivi sasa. Mabadiliko, watu wanaotaka muungano watakao vyama vitatu, watakao vyama 10, 20. Hiyo ni kazi yao wenyewe, si yetu, si yashapita huko nyuma.
Kwa upande wa Mzee Yusuf Hamisi Mbwana maarufu kwa jina la Kenge, mzaliwa wa Chake Chake Pemba, ni mzee wa takriban miaka 90. Anaamini umoja ni nguvu.
Kwa sababu imetusaidia sana muungano. Na hiyo siku leo kwenda kuungana na mimi niko huko huko Dar es Salaam pamoja na ujumbe, na sisi mimi nilikuwa bodyguard wake na mambo yakawa mazuri.
Kwa upande wake Mzee Suleiman Hamisi Juma, yeye ni mzaliwa wa Tabora Nzega na amehamia hapa kisiwani Pemba katika wilaya ya Wete tangu mwaka 1950.
Mimi sikufanya kazi yoyote, nilikuwa mkulima tu. Mpaka hapa nilipokomesha hapa nimekuwa shaibu tena na miaka 75. Hivi sasa na watoto 12, wajukuu zangu 18. Mimi nasherehekea nini? Bendera ipepee. Sasa katiba ilipotokezea imekuja na mambo mingi. Maana alisema mwamba ngoma avutia kwake. Serikali tatu, watakuwa marais wangapi? Si yetu tungepigania serikali mbili ikatuendesha, kama tukiona kwamba haitufai tunaweza kupiga kelele. Ili tulikuwa tumelilia sote, sasa mnatupeleka hivyo sivyo.
Na hatimaye ni miaka 50 ya Muungano na vijana walio wengi ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, kauli mbiu ya muungano wetu tuulinde, tuimarishe na kuudumisha ina maana gani kwa maendeleo yao? Bi Zawadi Salehe ni mzaliwa wa Pemba Majimbikani.
Katika shughuli zangu haina maana yoyote. Hata muungano ukivunjika kwangu mimi ni sawa, kwa sababu hauna faida yoyote kwangu mimi.
Naitwa Amur Suleiman, ni mkazi wa hapa Wete. Kwa upande wangu mimi tunapata faida 90% katika muungano huu. Kwanza, kisiwa cha Pemba ni kisiwa kidogo, lakini kina wakazi wengi. Kwa hiyo kutokana na kuwa na wakazi wengi na ni kisiwa yenyewe kidogo, basi tunakuwa tuna mapungufu ya mambo mbalimbali katika uzalishaji kiuchumi. Kwa hiyo tunapopata kuungana na nchi kama Tanzania bara, hii kwetu sisi ni fursa kubwa sana ya kujitanua kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Kwa jina naitwa Hadija Shabani, nakaa Jang'ombe. Mie maoni yangu naona muungano uwepo kwa sababu sie tushachanganya damu wa Unguja na Wapemba na Wabara. Kwa hivyo ukivunjika muungano itakuwa ni vigumu, ila kuna mambo tu mengine yarekebishwe.
Nikiripoti kutoka Zanzibar ni mimi Zuhura Husseini Shemng'ombe.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Zuhura Hussein. Kutoka Zanzibar sasa ni Dar es Salaam, ambako Haba na Haba inakutana na mzee Jacob Ogenda, mtumishi mstaafu wa umma. Ana umri wa miaka 68 sasa. Ana kumbukumbu za wakati wa muungano akilinganisha na anachokiona leo. Hapa ni nyumbani kwake, mtaa wa Mbezi Jogoo, jijini Dar es Salaam.
Tofauti ya umri wangu na umri wa muungano ni kwamba na uzidi muungano kwa umri wa miaka 18. Nachokumbuka ni kwamba wakati muungano unafanyika, kama raia wa kawaida huko tulikuwa tunaona ni jambo jema, kwa sababu tulikuwa tunaona tunakwenda kuzuri, kwa sababu tuna viongozi wanaoona tunakokwenda.
Ulipata tafsiri yoyote kwamba nini maana ya muungano huu?
Mimi nafikiri kwa leo sasa napojaribu kuangalia, ilikuwa ni lengo la Nyerere kuweza kuungana na Zanzibar kwanza, kwa maana ya kwamba kuleta mfano wa kuweza kuwapata na wengine waweze kuungana. Lakini leo kwa hali halisi nationalistic spirit imejengeka mno, utaifa kwamba mimi ni Mtanganyika au mimi ni Mtanzania au mimi ni Mkenya, na viongozi wale sasa hakuna mtu ambaye anataka achie, kwa sababu akiachia alafu yeye atakuwa bosi wa wapi? Kama tunataka tuwe wa kweli, tunachotakiwa ni serikali moja, lakini hiyo serikali moja haisikiki, na hata wananchi wenyewe hawajazungumza serikali moja.
Unadhani ni namna gani swala la uwajibikaji na uwazi vilikuwa ni msingi wa muungano wakati huo?
Kwa sehemu kubwa sana tulikuwa tunazingatia sana Azimio la Arusha kwa kumzuia mtumishi wa umma asifanye mambo ambayo naingia kwenye mambo ya biashara na nini. Sasa unakuta watumishi wengi wa umma, hata viongozi wakubwa sasa hivi wana biashara nyingi tu, kwa sababu kama mambo yangekuwa yanafanywa kwa uwazi, hata umma inakuwajibisha. Viongozi nao wanafurahia kwa sababu si hamna uwazi. Ndio maana utakuta kila pembe ukienda unaona watu wanalalamika, watu wanalalamika.
Hii ni Haba na Haba ya idhaa Kiswahili ya BBC ukiwa nami Faraja John. Leo tukiangalia uwazi na uwajibikaji katika kudumisha na kuimarisha muungano. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini Zitto Kabwe akichangia katika bunge maalum la katiba, anaona mwafaka na maridhiano ndio msingi wa Wa kudumisha muungano.
Ama wewe unaunga mkono muungano au haungi mkono muungano. Muundo wowote ule wa serikali wowote unaweza ukavunja muungano wowote, iwe moja, iwe mbili, iwe tatu. Kama hakuna mwafaka itavunjika tu. Malaysia ilikuwa ni shirikisho, ilivunjika. Ethiopia imevunjika. Hakuna mahusiano yoyote ya idadi ya serikali na kuvunjika kwa muungano. Ni swala zima la maridhiano. Tujikite tuhakikishe kwamba tunakuwa na muungano ambao una uwazi, kila upande unaridhika.
Unaweza kushiriki nasi msikilizaji kwa kutuma ujumbe wako kuhusiana na mada ya leo, ukituambia miaka 50 ya muungano, ikiwa na kauli mbiu ya Utanzania wetu ni muungano wetu, tuulinde, tuimarishe na kuhudumisha, ina maana gani kwako? Nambari yetu ya simu ni 0785 236 938, au unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba, na akaunti yetu ya Twitter ni BBC_Haba na Haba.
Kero tunazozizungumza ziko baina ya serikali na serikali, lakini mwananchi wa kawaida kule chini wala kuko vizuri, wananufaika na muungano huu. Yaani mwananchi anajivunia kujisema yeye ni Mtanzania.
Na msikilizaji, huyo ni waziri katika ofisi ya makamu wa rais mambo ya muungano, Bi Samia Suluhu. Utamsikia baadaye katika makala hii ya Haba na Haba. Lakini kwanza tuelekee huko Kigoma ambako mwandishi wetu Erasmus Luziro ametembelea maeneo mbalimbali na kuzungumza na wakazi wa huko akitaka kujua hisia zao juu ya muungano, na hasa katika kipindi hiki ambacho nchi imetawaliwa na mjadala mpana wa namna bora ya kudumisha muungano.
Mbele yangu yupo kijana hapa ambaye nakutana naye katika mitaa hii ya kijiji cha Msimba.
Mimi naitwa Anthony Kayanda, ni mkazi wa kijiji cha Msimba katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Kwa bahati mbaya sana sijai kufika Zanzibar, ingawa ninatamani sana kwenda Zanzibar nikaone hali halisi inayoendelea huko. Inaonekana kwamba kero nyingi hapa zilizopo imekuwa inalalamikiwa tu kwamba Tanganyika imevaa si koti la muungano, Tanganyika ndio inanufaika sana na mambo mengine ya kimataifa. Kwa hiyo ili kuondoa haya na hizi kero ziishe, ni Zanzibari kuwa na mambo yao, Tanganyika kuwa na mambo yao, na mwisho wa siku yawe mambo ambayo yatatuunganisha, yale ya pamoja, kama mambo ya nje, mambo ya ulinzi na mengine ambayo busara zitaonyesha tuyafanye.
Msikilizaji, mara baada ya kutoka katika kijiji cha Msimba, nimeshukia eneo la Gungu.
Mi naitwa Hamida Haruna Salum Paro, ni mzaliwa wa Gungu. Binafsi ya muungano huo, mi kwa kweli naona sisi tunawapa faida Zanzibar, ila wao hawatupi faida sisi. Leo hii mi nikiwa kama Mtanzania nikienda Zanzibar siruhusiwi kuwa na kiwanja, lakini wao wakija huku wanapewa kiwanja, wanaweka makazi na wanaishi kama Watanzania wa kawaida. Sasa sisi tunaona hakuna haja hata ya kuwa na muungano.
Eneo hili la Gungu pia nimekutana na moja kati ya watu wenye asili ya Zanzibar ambaye nilihitaji kufahamu kutoka kwake juu ya muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar unachangiaje kukuza uzalendo.
Kwa jina naitwa Hamisi Alhamisi, ni mkazi wa Senga, Kigoma, na kwa Zanzibar ni mkazi wa Pemba.
Binafsi kwanza, unajisikiaje kuishi katika maeneo kama haya ya huku Kigoma?
Kiukweli najisikia raha tu kama ninavyoishi Zanzibar, basi na hapa naona ni sawa sawa tu, hamna tofauti yote. Mimi naona binafsi, yani kama nataka tuendelee kiudugu, hasa ni kama alivyosema wenzetu kwamba tutakubali serikali tatu, yani mfumo ule wa shirikisho ni kwamba naona utaleta udugu zaidi ule. Kimfano ni kwamba kama Zanzibar watakuwa wanajitegemea kiuchumi, kwamba wanapotaka misaada wanakwenda nje vile bila ya kuingiliwa na bara, kwa sababu kama kipindi cha nyuma nakumbuka Zanzibar kipindi cha Salmini alikwenda kule, sijui ilikuwa ni nchi gani, kutaka kujiunga na OIC. Sasa Nyerere akamwambia unavunja muungano haraka sana utoke. Sasa kidogo kwa upande mmoja hapa naona kama wale wenzetu kule wananyimwa yani ile majukumu yale ya kutoka kuna nje ya nchi, yani kutaka kama misaada ile tujaweza kuendeleza kama nchi.
Msikilizaji, mara baada ya kutoka Mwasenga nikiwa katika eneo la Bulega, nakutana na mwananchi mwingine ambaye anadhani ni mahali gani ambapo uwazi haujachukua nafasi yake kufanya muungano wetu uweze kuwa na utulivu.
Naitwa Edward Simon. Kikubwa ambacho hakijachukua nafasi yake ni mfumo wa muungano wenyewe, kwa maana kwamba unaifanya Tanganyika kufa wakati Zanzibar bado inaishi. Ukienda Zanzibar hawajioni kama Watanzania, wao wanajiona kama Wazanzibari kwa sababu utambulisho wao bado unaishi. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wa ujenzi, waziri wa uchukuzi, waziri wa elimu, hawa Zanzibar hawatambuliki, lakini wanaitwa ni mawaziri wa muungano.
Pengine sasa hapo, Mr. Edward, unadhani nini kifanyike?
Kwanza Tanganyika isijifiche kwenye koti la muungano kama wanavyosema Wazanzibari.
Msikilizaji, hayo ndiyo maoni ya wananchi wa mkoa wa Kigoma tukiwa katika maadhimisho haya ya muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar. Naitwa Erasim Siruzilo.
Hoja ya uwajibikaji kama tunu ya taifa imependekezwa katika rasimu mpya ya katiba inayojadiliwa sasa na Bunge Maalum la Katiba. Ni kwa kiasi gani tunu hii inaweza kuwa na mchango wa kudumisha muungano? Kwa mara nyingine, aliyekuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba Bwana Humphrey Polepole amelizungumzia hili.
Taifa ili liendelee lazima watu wafanye kazi, lakini taifa linaloendelea ni lazima tuone viongozi wetu wanawajibika kwa matendo yao mema, ama pale mambo yanavyokwenda ndivyo sivyo. Na hili walilisema baada ya kuona mambo mabaya yanaweza yakatokea, halafu tusione viongozi kuwajibika. Na ndio maana kwenye rasimu tukaweka kama mbunge hawajibiki sawasawa, sasa ufike wakati wapiga kura katika jimbo lake waweze kumwondoa na tupate mbunge mwingine. Kwenye dhana hii ya uwajibikaji, sura yote ya tatu inayozungumzia maadili na miiko ya viongozi na watumishi wa umma imejaa maudhui ya namna gani tunataka kuona viongozi wetu wakiwajibika. Tunakwenda mpaka kwenye ngazi ya mkuu wa nchi. Akitenda vizuri, hilo si jambo la kikatiba, lakini akitenda vibaya, tumeweka utaratibu wa kumwajibisha. Inaenda mbali zaidi. Kwenye mhimili wa utoaji haki wa mahakama tumeeleza bayana kabisa, tusicheleweshe utolewaji wa haki, kwa sababu haki iliyocheleweshwa ni sawasawa na haki iliyonyimwa. Kwa katika ngazi zote hizi, uwajibikaji, uwajibikaji, uwajibikaji. Sote tunapaswa tuendelee kusimamia ya kwamba Utanzania wetu ni muungano wetu, tuulinde, tuimarishe na kuhudumisha.
Bwana Humphrey Polepole aliyekuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ushiriki wako bado tunauthamini msikilizaji. Shiriki nasi sasa kwa kutuma ujumbe kuhusiana na mada ya leo, ukituambia miaka 50 ya muungano ikiwa na kauli mbiu ya Utanzania wetu ni muungano wetu, tuulinde, tuimarishe na kuhudumisha, ina maana gani kwako? Nambari yetu ya simu ni 0785236938, au unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba, na akaunti yetu ya Twitter ni BBC_Haba na Haba. Shukran kwa wale ambao tayari wameshiriki nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na Noel Mwakalindile yuko tayari tena kukusomea ujumbe wako.
Asante sana Faraja John. Nianze na ujumbe wake Tony Thomas kutoka Manzese, Dar es Salaam, anasema tudumishe muungano, maana bila muungano nchi yetu isingekuwa na amani na umoja. Elibariki Gile kutoka Igunga, Tanzania, anasema ama hakika kauli mbiu ya mwaka huu ni nzuri na inaleta faraja kwa Watanzania. Weledi wa waasisi wetu wamepelekea umoja na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Shaya Rwetungisa anasema tunaupenda muungano, aidha tunayo haki ya kuujadili na kuamua namna bora ya kuendeleza na kuhudumisha bila kutishwa na wanasiasa ama viongozi wa dola kwa kisingizio cha kulinda muungano, kwani muungano sio wa viongozi peke yao. Kwako Faraja John.
Asante Noel. Naam, msikilizaji, mapema kwa njia ya simu nimezungumza na waziri katika ofisi ya makamu wa rais muungano Bi Samia Suluhu akiwa katika majukumu ya vikao vya bunge maalum la katiba, na kwanza nilitaka kujua ofisi yake imefanya nini hadi sasa katika kuondosha kero za muungano, mojawapo ikiwa ni ile ya malalamiko ya Zanzibar kwamba hakuna mfumo si wa kisheria wala wa kikatiba unaozungumzia namna Zanzibar inavyowakilishwa kimataifa hata kwa mambo yasiyo ya muungano.
Ni kweli malalamiko makubwa yalikuwa pale ambapo upande wa pili wa muungano Tanzania bara wanapokwenda kuomba misaada kwenye sekta za afya, elimu, maji, kilimo kwa mfano, kwa jina la Tanzania, na msaada unapokuja unatumika upande mmoja. Ila sasa wakati tunaandika katiba mpya, kifungu cha 65(2) kimetoa kabisa nafasi kwa nchi washirika au mshirika kwamba anaweza kwenda mwenyewe kuongea na taasisi za nje na kutafuta misaada. Kwa hiyo hilo liko solved sasa kikatiba.
Kulikuwa na hofu gani ya kisheria ambayo ilifanya labda kuchelea kuzitatua hizi kero za muungano ambazo zimedumu kwa muda mrefu?
Hakukuwa na hofu ya kisheria, ila hakukuwa na sheria zenyewe zinazofanya zile kero zinazotatulika kutekelezeka kwa haraka. Hata ile kamati ambayo tulikuwa tunakaa kujadiliana na kupata ufumbuzi wa zile kero mbalimbali, kamati yenyewe haiko kikatiba wala haiko kisheria. Kwa hiyo mnapoamua mambo, mnaamua zaidi kisiasa kuliko kisheria. Kwa hiyo mnapowapa watendaji sasa kuyatekeleza, inategemea nani yuko wapi.
Kwa yule ambaye ana moyo mgumu anaacha tu kutekeleza, kwa sababu habanwi kikatiba wala habanwi kisheria.
Mheshimiwa Waziri, unalizungumziaje sasa suala la uwajibikaji na uwazi katika suala la kudumisha muungano?
Wakati huu tunaandika katiba mpya, ni wakati mzuri. Kwa mfano, hayo maeneo ambayo tunakubaliana yakiwekwa kikatiba, hakuna mtu ambaye ataweza kuyapindisha pindisha. Sasa uwazi, uwajibikaji utaongozwa na sheria. Kwa mfano, tumekubaliana malipo ya kodi za mishahara kwa wafanyakazi wa taasisi za Muungano. Tumekubaliana mwezi huu, mwezi ujao kukaa hakuna utekelezaji mzuri, lakini mwezi uliofuata tayari Zanzibar wameweza kupata 4.5 ya toto kodi zinazokusanywa zinakwenda Zanzibar kila mwezi, 1.75 bilioni kila mwezi. Tumekubaliana suala la usajili wa vyombo vya moto kwamba gari zinazotoka Tanzania bara zinaingia Zanzibar na zinafanya shughuli zake na zinaondoka, lakini zinazotoka Zanzibar kuingia Tanzania bara inakuwa tatizo, kwa sababu sheria waliokuwa wakitumia ni sheria ya kikoloni ambayo ina recognize Zanzibar kama nchi ya kigeni. Lakini sasa sheria imesharekebishwa, iko katika mchakato wa kwenda katika ule msururu wa marekebisho ya sheria, na tatizo linaonekana kwamba halijatatuka ingawa tumeshakubaliana.
Huu mfano uliotoa ndio huu ambapo ukinunua kitu kikaingilia Zanzibar, mtu akalipa kodi, akikitoa Zanzibar kuja bara analipa tena, sio?
No, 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 no. Ile inaitwa kulipa kodi mara mbili. Kwa mfano, unanunua gari Zanzibar, Zanzibar wanaikadiria gari ile kwa reti ya chini, lakini unapokuja bara mkadiriaji anaweza kukadiria chini au anaweza kukadiria juu. Kwa hiyo unapokuja Tanzania bara gari ile unakuta imekadiriwa juu, ulipe ile tofauti iliyokuwepo.
Na hilo ni tatizo la kisheria au ni tatizo tu la mfumo wa wale watendaji?
Hili ni tatizo la mfumo wa kodi zetu. Tunasema TRA ni taasisi au mamlaka ya kodi Tanzania, lakini taasisi yenyewe ina regime mbili za kodi. Zanzibar wana system yao ya kodi na Tanzania bara wana system yao ya kodi. Kwa hiyo Zanzibar wakitumia system yao ya kodi, ukivusha kitu kuja Tanzania bara lazima ufuate system ya kodi ya Tanzania bara. Kwa muda mrefu tumewataka wakae waangalie system yao inafanya kazi vipi, kwa sababu haiwezekani mamlaka moja iwe na system mbili za kodi. Kwa hiyo bado naona hawajafikia pahali ambapo wanaweza kutuambia tumekubaliana hiki na kuondosha tatizo hilo.
Tunazungumza leo tukiwa tunaadhimisha miaka 50 ya Muungano, kauli mbiu ikisema Utanzania wetu ni muungano wetu, tuhudumishe, tuuimarishe.
Ndiyo. Tuimarishe na tudumishe.
Kauli hii ina uhalisia gani katika mazingira haya ambayo kuna aina fulani ya vuta nikuvute ya masuala ya muungano?
Kauli hii ina uhalisia hasa kwa sababu kero tunazozizungumza nyingi zao haziko chini kwa wananchi, ziko baina ya serikali na serikali. Lakini mwananchi wa kawaida kule chini wala, yaani mwananchi anajivunia kujisema yeye ni Mtanzania.
Nazungumza nawe kama waziri, lakini pia unayo kofia nyingine kama makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba.
Ndiyo.
Unalionaje joto la kiti kile katika mchakato huu wa mabadiliko ya katiba na hasa swala hili la serikali mbili, serikali tatu?
Niseme tu kwamba mimi nilitegemea hali itakuwa vile, kwa sababu swala tunalolizungumza sio dogo na ni swala la kisiasa. Kila chama kina mtazamo wake. Nilichokuwa sikutegemea ni watu wazima kusimama ndani ya bunge kuanza kutoa matusi. Lile sikutegemea. Nilijua tutabishana kwa hoja, kila mmoja akiwa na hoja zake kali, alafu tufikie pahali tuseme hoja zipi zina uzito zaidi na tuende mwelekeo gani.
Wewe kama wewe, kuna msimamo ambao unao labda juu ya aina ya muundo wa serikali?
Sio siri, mimi kama mimi ningependa tuendelee na serikali mbili, lakini kukiwa kuna uwazi mkubwa, uwajibikaji mkubwa na kusiwe na kitu ambacho hakieleweki hapo katikati. Utanzania wetu ndio muungano wetu, tudumishe, tuimarishe kwa manufaa ya pande zote mbili za muungano na kwa maendeleo ya wananchi kwa ujumla.
Ni waziri katika ofisi ya makamu wa rais mambo ya muungano, Bi Samia Suluhu akitufikisha mwisho wa makala hii ya Haba na Haba wiki hii. Msikilizaji, makala hii inasimamiwa na Michael Baruti, wadhamini ni idara ya maendeleo ya kimataifa nchini Uingereza, DFID. Mimi ni Faraja John.